Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hassan Hatibu Hassan ametoa kauli hiyo katika ukumbi wa tawi la CCM Mpapa wakati akifungua mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana 51 wanawake wa kikundi cha Hapa Kazi Tu cha shehia hiyo. Mheshimiwa Hatibu amesema umefika wakati kwa jamii kuondokana na dhana ya kuona bidhaa zinazotoka nje ndizo zenye viwango na kudharau za ndani, jambo ambalo si sahihi na linadumaza maendeleo ya wajasiriamali wa hapa nchini. Amesema serikali katika kuunga mkono juhudi za wajasiriamali wa mkoa huo inakusudia kutafuta maeneo maalum la kuanzisha soko la pamoja la bidhaa zao.
Lakini ushafika wakati lazima tulifanye nani, angalau mwezi mara moja. Anayetoka Mpapa na tunalitangaza, anayetoka Makunduchi Kizimkazi atakuja na samaki, Makunduchi atakuja na ndizi, Mpapa ataenda na nguo, wa huko atakwenda na mashelisheli, huyu ataenda na muhogo, alimradi tuandika angalau mwezi mara hii moja.
Naye mwenyekiti wa CCM wa tawi hilo ndugu Saidi Kheri Mtumwa amesema lengo la kuanzisha mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wa shehia ya Mpapa ni kuwajengea uwezo vijana hao ili waweze kujikwamua kiuchumi na kuwawezesha kupata ajira.
Tumeanzisha kikundi cha ujasiriamali kwa lengo kuu la kuwapatia vijana wetu ajira, kama serikali inavyotuhimiza kuwa tuweze kujiajiri sisi wenyewe, na ndilo hilo ambalo tunalifanyia kazi. Baada ya kuona kuwa vijana wetu wengi wanamaliza skuli bila ya ajira, na ukweli serikali haitaweza kuajiri vijana wetu wote.
Kwa upande wao wanakikundi hao wamesema pamoja na mafanikio wanayoyapata, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu ya verahani na vifaa vya saluni.
Lakini changamoto kubwa nilokuwa nazo kwa huku tulipo, hatuna vifaa vya kupambia maharusi kama dryer, kama hizi liner za macho, brush, yani kila kitu ambacho kinachohusu kupambia bi harusi. Hizo ndo changamoto zetu kubwa.
Katika shehia yetu kupata mafanikio haya ya ujasiriamali katika kijiji chetu cha Mpapa. Pia tuna changamoto nyingi zinazotusumbua katika ujasiriamali wetu tunaojifundisha, kama vile vyarahani kidogo.
Kwa habari za biashara na uchumi ni Bahatu Ahmad wa ZBC.